Happy Nane Nane Day kwa watu wote wafanyakazi na watu wote ambao wamerelax na kutulia siku hii ya nane nane. Sisi wengine bwana tuko busy bado barabarani, sisi tuliojiajiri. Let me share this. Nilikuwa nataka kushare kitu kimoja ambacho sometimes huwa kinanisikitisha sana. When it comes to mitandao, sisi mitandao naomba iwe kama msaada kwetu kibiashara, communication, kujuana, kutengeneza network. Lakini mitandao isitufanye tukaiga watu au mataifa mengine. Sisi hatuko hivyo, sisi tumelelewa. Sisi tumelelewa na wazazi wetu vizuri, tumelelewa wengine kwenye familia za dini. Of course sio kila mtu kalelewa vizuri kwa kuheshimu wakubwa, kuheshimu dini na kadhalika. Unakuta mtumishi ametoa labda testimony au mtu ametoa testimony kanisani. Mimi naishi kwenye miujiza. Mama yangu tu binafsi ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu ikawa kama miujiza, sijui unanielewa? Yaani kama wewe unaishi bila kujua kama kuna miujiza ya Mungu, basi huwezi kuja kuamini kitu chochote. Yaani kama huamini miujiza ya Mungu, sasa utaamini nini katika maisha yako? Sorry, na drive nakuwa naongea huko na drive kwa sababu napendaga kitu nikiongea hapo hapo kikinikera nisichukue muda kwa sababu sitokiongea. Yaani kama wewe uamini miujiza ya Mungu, unaamini nini my friend? Unakuta mtumishi katoa kitu, katoa neno kwamba nilipata miujiza kupitia hii. Kwani unafikiri zile miracle, zile stories za kwenye Biblia ni waga ni za uongo? Miracle za samaki, sijui mkate, sijui kugawanyisha maji. Kwa nini vinakuwaga ni vitu vya uongo? Si ni vitu ambavyo vimetokea na ndio maana vinaandikwa. Sasa kwa nini wewe usiamini nani ya Mungu? Yaani usiamini nini ya mtumishi? Usiamini miujiza ya mtumishi. Kuishi tu mpaka leo ni miujiza. Mungu amekutendea, hiyo pia ni miujiza. Lakini anatokea mtumishi eti anazungumza kitu eti uamini. Unabaki unaifanya kama challenge, unaifanya kama comedy, unaanza kuigiza watumishi. Jamani, wadogo zangu, msiingie kwenye mikumbo hiyo ya ushetani. Usiingie kwenye mikumbo ya kumbeza mtumishi, eh? Mtumishi ni chombo cha Mungu. Mungu kamwandaa yeye kukutangazia wewe, kukuponya wewe, kukurekebisha wewe, kukufundisha wewe. Eti unakaa tena unaingia TikTok unaanza kumbeza mtumishi. Au hivi mmekuwaje? Afu ni watoto hamjui lolote. Yaani bado hata kama hata bado hamjakuwa. Mitandao inawayumbisha, mnayumba, mnachanganyikiwa, mnapagawa kisa mitandao. That's not right. Haiko hivyo wadogo zangu. Sisi tungekuwa hivyo tunabeza watumishi, tunabeza watu wazima, tusingefika hapa tulipofika. Unajua ifike sehemu kwamba ukiona nafasi wewe ni kioo cha jamii, jaribu kuzungumza, kutoa kidogo maneno kidogo kwa ajili ya hao watoto ambao wanachipukia kwenye mitandao. Sio kila kitu cha kuigiza. Ametokea kwa mama mchungaji anasema kwamba alifanya hivi, ikawa hivi, wewe unakataa. Kwa nini ukatae? Na kwa nini umuone mtumishi kwamba ni muongo? Kama imani yako sio ya Mungu, baki katika imani yako. Kama wewe unaamini shetani, unaamini waganga, unaamini kitu gani, wewe baki kwenye miungu yako. Tuache sisi ambao tunaamini Mungu yupo, tunaamini miujiza ya Mungu. Lakini usipoteshe watu kisa una followers au kisa sijui unaweza kuzungumza, unaweza kufanya kitu ukasikika, ukaonekana. That's not right. Hem, tumrudie Mungu, hem tumuogope huyu Mungu na tujue kama Mungu yupo. Na wewe kama una nafasi ya kumfundisha mtu ambaye aelewi, ajue kama kuna Mungu, just do it. Jichukue muda kidogo, nafasi kidogo, ukipata time hapo hapo wafundishe hao watoto, wafundishe hao vijana, wafundishe hao watu ambao wako kwenye mitandao kwamba kuna Mungu na hivyo vitu huwa vipo, vinatokea. Sasa wewe huamini. Hi guys, mambo, mko poa? Nimefika. So So ndio hivyo nilikuwa nawaambia ndugu zangu, wadogo zangu wenye nafasi kwenye mitandao, epukeni sana kubeza, kukebei dini, watumishi wa Mungu. Epukeni sana kufanya challenge za Mungu, yani zinazomhusisha tu Mungu. Fanyeni mambo yenu. Fanyeni vitu vyenu, yani fanyeni vitu ambavyo ni vya kwenu, yani ambavyo vya kidunia. Hivi vya Mungu tuachieni sisi ambao tunamwamini. Tuachieni sisi ambao tumelelewa kwenye kumwamini Mungu. Unajua hivi vitu vya miracle vinatangazwa sasa hivi ma Instagram, sijui mwenye makanisa, sijui nini. Lakini sisi tumeishi na wazazi wetu. Sisi tumelelewa kwenye miracle. Miracle zinatokea every single day. And we are okay. Na tunajua tumeishi navyo, kwa hiyo tumevizoea, tumezoea miracle kwenye familia zetu. Tumezoea miracle kwenye familia zetu. Kwa hiyo kama wewe hujazoea miracle kwenye familia yako, hujawahi kupata miracle kwenye maisha yako, then it's okay. Usikebei, usimtanie Mungu. Chochote cha Mungu achana nacho. Wewe deal na vitu vyako. Tunaongea sio kama sisi ni wasafi sana au tunamjua Mungu sana, ila hivi vidogo ambavyo Mungu katuaminisha, hivi vidogo ambavyo Mungu katuepusha navyo, hizi miracle hizi ambazo nyie kwenu mnaweza mkazihisi ni ndogo, sisi kwetu ni kubwa sana. Mimi Mungu amenitendea, mimi ni shabiki wa Mungu, mimi ni namba moja kabisa. Yaani shabiki kama wewe ni shabiki wa Wolper namba moja, basi mimi ni shabiki wa Mungu namba moja. Akitoka Mungu ni wazazi wangu, alafu mimi the way ninavyomshabikia Mungu. Sijui unanigeti. Yaani mimi ni shabiki namba moja kindakindaki wa kushabikia kazi za Mungu. Mungu ana miujiza mingi sana. Kama wewe hajakutendea, basi jaribu kuendelea kuongea naye. Ipo siku atakutendea. Mbona Mungu anatenda miujiza kila siku? Tulipotoka sipo tulipo. Tumetendewa miujiza kwenye vizazi vyetu, kwenye uzao wetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye uhai wetu, kwenye kila kitu ambacho tunakishika. Huyo ni Mungu. Sasa wewe kwa nini uamini mtumishi wa Mungu akikwambia kwamba katenda miujiza? Okay, kama uamini, baki na nafsi yako, usiingie kwenye mitandao kisa unasikilizwa ukapotosha watu. Kumbuka sasa hivi wapo watu ambao wana kila cha kwenye mitandao wanakiamini, kila cha kwenye mitandao wanakiiga. Basi tujaribu hivi vitu vya kwenye mitandao, tuvihold, tutoe vile vitu ambavyo vinafundisha, tusitoe vile vitu ambavyo vinaweza kwenda kumtengeneza mtu na kuamini kwamba bwana Mungu anaga miujiza. Kitu mlichofanya ni kuwaaminisha watu wengine kwamba Mungu anaga hiyo miujiza. Wewe ulisikia wapi Mungu anafanya hivi? Wewe ulisikia wapi Mungu anafanya hivi? Kwani hiyo miujiza ya Mungu kukutanisha baba yako na mamako mpaka ukatokea sio miracle hiyo? Kula kwako mpaka kufika hapo ulipofika sio miracle hiyo? Kuna wakati babako na mamako walikuwa wanaamka hawajui wanakupa nini, lakini anatokea mgeni anakuja na mkate. Anatokea mgeni akija na mkate anaacha sukari, anakuja na sisi kwetu, si familia za kwetu Uchagani huko, tukienda kwenye familia ya mtu tunaenda na chochote kitu, kwa sababu tukifika pale lazima tule. Tunataka tukabeba nyama, tukabeba sukari, unga, mchele. Haya ndio maisha yetu ya halisi kabisa ya Kiafrika, especially sisi Wachaga. Kwa hiyo ni miracle. Unaweza ukaamka asubuhi huna chochote, hujui chochote, hujui watoto familia itakula nini, lakini inatokea mgeni. Hizo ndio miracle ambazo tunazizungumzia. Kwa hiyo wewe kama hujui kama umeishi kwenye miracle, then you are lost. Yani.